Assalamu alaikum. Guys, leo ni day one na hii ndio ilikuwa juisi ya leo. Kama venye unaona, kuna aloe vera, kuna apple, kuna hizo vitu zinaitwa Hong plum, ni kama maembe na taste yake ni kama maembe. Kuna hizo okra, kuna turmeric na kuna ginger na kuna hiyo aloe vera. Guys, hii juisi imekuwa nzuri na ni juisi nzuri sana. Yaani ni juice, ni dawa na inasaidia sana kwa mwili. Tunajua faida ya aloe vera, inakuanga nzuri sana kwa mapavu, ni nzuri kwa kusaidia macho kuona, ni nzuri na vitamin na minerals. Hata okra inakuanga nzuri. Hizi vitu zote I think tushazielezea hapa na umuhimu wake. Guys, napenda sana kutengeneza vitu kama hizi ili niweze kupambana na kupata vitamin zenye zinahitajika kwa mwili na at the same time niweze kucontrol glucose yangu kwa mwili, kwa sababu niliwaambia hii Ramadhani tunaenda kukula vitu nyingi zenye ziko na glucose, na hizi vitu zote nimefanya mchanganyiko ni nzuri kwa kuzuia kucontrol ile glucose yako ikue iko vizuri. Guys, niliwaambia kama uko Arabuni, it doesn't matter ni Muislamu ama sio Muislamu, kuwa careful hii wakati wa Ramadhani kwa sababu vyakula vinakuanga aina nyingi na ni nyingi. Alhamdulillah, tunashukuru neema za Mwenyezi Mungu, lakini vyakula tukule kwa uangalifu, kwa sababu vyakula nyingi za huku ni hiyo glucose, sukari, mafuta na hiyo ngano. Hizo vitu tunajua si vitu safe sana kwa miili yetu, kwa hivyo tunafaa tahadhari, ndio tusiweze kuongezea glucose nyingi kwa mwili, alafu baadaye tupate madhara. Sawa, baada ya miaka 2-3 unapata madhara imekuwa mengi. Guys, huku watu hugonjeka kama tu venye unaweza ukagonjeka, na magonjwa za huku nyingi nyingi, utapata mtu anakosa vitamin, sukari imepanda kwa mwili na mtu haelewi. So ni vizuri kuwa unajicontrol. Juisi yangu tayari inajivuta, inajivuta. So mnaona inajivuta tu kwa sababu ya okra na kwa sababu ya aloe vera pia huwanga inajivuta. Guys, hii juisi ni nzuri ajabu. Hiyo mchanganyiko imekuwa nzuri, hiyo juisi ni nzuri, imekuwa na ladha na guys ni nzuri sana, na hata siwezi nika explain. Sasa kisangamkuti nimepata wakati sasa wa kuimimina kwa sababu juisi imekataa kuchanganyika. Hapa tumechanganya, tukachanganya, tukatumia ujuzi, tukachukua vijiko, tukakoroga na kuambia juisi yenyewe ni tamu. Ina behave hivyo juu ya okra na ile aloe vera. Guys, ni nzuri na ni healthy sana. Sana tena sana. Hizo vitu tumeweka ni vitu nzuri sana na ni vitu ambao ziko na faida nyingi kwa miili yetu. Kwa hivyo unaweza ukajaribu ukatengeneza hiyo. Ile Hong Kong plum juu unaweza ukaikosa maybe kama uko Kenya, unaweza weka maembe, haina shida kwa sababu hiyo ni kama tu maembe. Ama unaweza changanya hizi vitu zote zenye utakosa, najua huwezi ukakosa kila kitu. Jaribu alafu utaniambia. Alafu inashibisha kwa sababu zile okra huwanga zinakawia sana kwa tumbo na ndio maana inakuanga nzuri sana kwa kucontrol sukari yako. Okra ni nzuri sana kwa ule mtu anakuanga na shida ya sukari. Na guys, si shida ya sukari sio kukua na sukari. Ni heri ule mtu ako na sukari kuliko ule mtu mwenye sukari yake inaweza ikapanda.